Tuangazie historia ya India ama Uhindi. India ni nchi kubwa ya bara la Asia upande wa kusini, ikienea hasa katika rasi kubwa ya bahari ya Hindi. Nchi ya India inashika nafasi ya 7 kwa ukubwa duniani, lakini kwa idadi ya wakazi ni zaidi ya bilioni 1. Hii ni kwa mujibu wa sensa mwaka wa 2018. Ni nchi ya pili baada ya China kwa kuwa ni idadi kubwa ya watu duniani. Kati ya nchi za kidemokrasia, India ndiyo nchi yenye wakazi wengi zaidi duniani. Tena inakadiriwa kwamba miaka ya hivi karibuni itaipiku China. Nchi ya India imepakana na Pakistani, China, Nepal, Bhutan, Bangladesh na Myanmar. Kiutawala, nchi ya Uhindi ni shirikisho la jamhuri lenye majimbo ya kujitawala zaidi ya 29 pamoja na maeneo ya shirikisho 7. Mji mkuu wa India ni New Delhi, lakini mji mkubwa zaidi ni Mumbai. Historia ya India inaanzia takribani miaka 55,000 iliyopita, ambapo binadamu walifika India kutoka Afrika kabla ya miaka 55,000 iliyopita. Uwepo wao wa muda mrefu, kwanza kama wawindaji wakusanyaji waliozagaa barani, umewafanya watu eneo hilo wawe na tofauti kubwa kati yao upande wa urithi wa kibaiolojia ambayo inapitwa na Waafrika tu. Makazi ya kudumu yalianza magharibi katika beseni la mto Indus miaka 9,000 iliyopita, hata kuzaa ustaarabu maalum Indus Valley Civilization katika milenia ya 3 KK. Kabla ya ukoloni, kufikia mwaka wa 1200 KK, Kisanskriti cha kale, mojawapo kati ya lugha za Kihindi Kiulaya, kilikuwa kimeenea India kutokea kaskazini magharibi, kikawa lugha ya Rigveda mwanzoni mwa dini ya Uhindu. Hivyo lugha za Kidravidi zikakoma kaskazini. Kufikia mwaka wa 400 KK, matabaka ya kudumu katika jamii yalikuwa yamejitokeza katika Uhindi. Hapo dini za Ubuza na Ujaini zilitokea zikipinga taratibu hizo za kibaguzi. Katika bonde la mto Gange yalianza madola ya Maurya na Gupta. Ndani yake hadhi ya wanawake ilirudi nyuma na mtazamo wa kwamba baadhi ya watu hawatakiwi hata kuguswa ukaimarika. Huko India ya Kusini, falme za kati zilieneza maandishi na tamaduni za lugha za Kidravidi kwa falme za Asia Kusini Mashariki. Katika karne za kwanza baada ya Kristo, dini za Ukristo, Uislamu, Uyahudi na Uzoroastro pia zilitia mizizi katika pwani za kusini. Majeshi kutoka Asia ya Kati yalivamia kwa kwikwi mabonde ya India, hata kuunda usultani wa Delhi na kuingia India kaskazini katika umma wa Kiislamu. Katika karne ya 15 BK, dola la Vijayanagara liliunda utamaduni wa kudumu wa Kihindu kusini mwa India. Katika Punjabi, Usikhi ulianzishwa ukipinga dini rasmi. Dola la Mughali mwaka wa 1526 liliwezesha karne mbili za amani na kuacha urithi wa usanifu majengo bora. Wakati wa ukoloni, Uhindi ya Kiingereza ni kipindi cha historia ambapo nchi za bara Hindi ama zilitawaliwa na Uingereza moja kwa moja ama zilikuwa chini ya usimamizi wa Uingereza kama nchi lindwa. Utawala huo ulienea juu ya Uhindi ya leo pamoja na Pakistan, Bangladesh, Nepal na kwa muda pia juu ya Burma na Myanmar. Utawala wa Kiingereza ulikuwa na vipindi viwili vifuatavyo: Utawala wa kampuni ya Kiingereza kwa Uhindi ya Mashariki, British East India Company. Tarehe 31 mwezi Disemba mwaka wa 1600, Malkia Elizabeth wa kwanza alitoa hati ya ulinzi kwa ufalme kwa biashara kati ya Uingereza na Uhindi ya Mashariki. Kampuni iliyopokea hati hii ilikuwa kundi la wafanyabiashara na matajiri wa London waliovutwa na utajiri wa nchi za Mashariki, hasa na faida kubwa mikononi mwa wafanyabiashara wa Wareno na Waholanzi waliotangulia katika biashara kati ya Ulaya na nchi za Asia ya Kusini. Kampuni ilishindana kibiashara na kivita na wafanyabiashara wa Ureno, wa Uholanzi na Wafaransa. Iliweza kununua au kuvamia vituo vya biashara na kujenga maboma yake kuanzia mwaka wa 1644 huko Bombay, Madras na penginepo. Mwaka wa 1717 kampuni ilipata kibali cha mtawala Mughali cha kusamehewa kodi kwa biashara katika Bengali. Tangu mwaka wa 1680 kampuni ilianzisha jeshi lake la maaskari wa Hindi na kuwa mshirika katika siasa ya Uhindi. Kati ya miaka ya 1756 mpaka 1763 Uingereza pamoja na mataifa mengine ya Ulaya ilishiriki katika vita vya miaka 7 vilivyokuwa vita vya kwanza vya kimabara. Waingereza walipigana pamoja na Prussia dhidi ya Austria, Ufaransa, Urusi na Uswidi. Jeshi la kampuni liliendesha vita hivyo dhidi ya maeneo ya Ufaransa katika Uhindi. Wafaransa walishindwa wakabaki na vituo vidogo tu katika miji kama Pondicherry na Mahe, lakini kampuni iliongeza maeneo yake katika Uhindi. Baada ya mwaka wa 1757 kampuni ya Kiingereza Ilikuwa enzi muhimu, iliweza kushindana hata na nguvu ya Mughali. Ilianza kutawala sehemu kubwa za Uhindi wa Kusini pamoja na Ubengali. Kampuni hii ilitumia mbinu mbili: mikataba na madola ya watawala wa Kihindi waliokubali kupokea mabalozi wa kampuni. Kwao walikuwa kama washauri wakuu wa maharaja au nawabi wa eneo. Siasa ya nje pamoja na mambo ya jeshi ziliwekwa chini ya kampuni. Jambo la pili, uvamizi na utawala wa moja kwa moja. Maeneo yale yalikuwa mali ya kampuni. Mafanikio makubwa ya kampuni yalisababisha mgogoro huko Uingereza, na sheria mbalimbali za bunge la Uingereza zililenga kuongeza hasira ya serikali ya Uingereza juu ya shughuli za kampuni. Katika karne ya 19, kampuni ikawa mtawala wa sehemu kubwa za Uhindi, ama kwa njia ya mikataba na watawala wa kienyeji au kwa utawala wa moja kwa moja. Kampuni ilianza kubadilisha uso wa India kwa kujenga reli na kuanzisha mawasiliano kwa njia ya huduma ya posta na pia simu za telegrafi. Mwaka wa 1857 ilitokea uasi wa wanajeshi wa Hindi wa jeshi la kampuni uliosababisha na mkasi wa mabadiliko na dharau ya viongozi wa Uingereza kwa utamaduni wa wenyeji. Utawala wa kampuni ulianza kuporomoka, uliokolewa tu kwa kupeleka Uhindi wanajeshi kutoka Uingereza. Uasi ulikomeshwa kwa mabavu, lakini kuingilia kati kwa serikali ya Uingereza kulikuwa mwisho wa utawala wa kampuni. Mwaka wa 1858 serikali ya London ilichukua madaraka yote ya kampuni, ikafanya Uhindi kwa koloni la taji la Uingereza. Utawala wa kiserikali kati ya mwaka wa 1858 hadi 1947. Kuanzia mwaka wa 1858 Uhindi ilitawaliwa kama koloni la Uingereza. Kaisari wa mwisho wa Mughali Bahaduri Shah Zafari wa pili aliondolewa nchini. Malkia Victoria wa Uingereza alichukua cheo chake akaitwa Kaisari wa Uhindi, kwa Kiingereza Empress of India. Kwa Kihindi alifahamika kama Padishahi e Hindi. Akamwachia utawala gavana wake aliyepewa cheo cha makamu wa mfalme Viceroy. Muundo wa utawala uliendelea. Maeneo ya kampuni yalikuwa makoloni ya Uingereza. Maeneo ya watawala wa Hindi yalibaki yalivyo, lakini kila maharaja au nawabi alipaswa kula kiapo cha utii kwa malkia kama Kaisari au malkia mkuu wa Uhindi na kumkubali mshauri Mwingereza katika jumba lake kama mwakilishi wa Uingereza. Mwishoni mwa karne ya 19 harakati za kutafuta uhuru zilianza upya. Mwaka wa 1885 chama cha INC, Indian National Congress, kiliundwa na Wahindu na Waislamu pamoja waliodai uhuru. Na mwaka wa 1906 viongozi Waislamu walitoka katika INC na kuunda shirikisho la Waislamu. Mwaka wa 1917 Uingereza ilitamka kwamba ilitaka kuelekea polepole hali ya kujitawala kwa Wahindi. Viongozi wa wenyeji hawakuridhika na mkasi wa mabadiliko. Chini ya uongozi wa Mahatma Gandhi, mwendo wa kupigania uhuru bila mabavu ulipata nguvu. Gandhi alipigania hasa umoja wa Wahindu na Waislamu, lakini alipingwa na viongozi wenye itikadi kali wa pande zote mbili. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, Waingereza walikubali kujiondoa katika Uhindi. Swali kubwa lilikuwa ni kama nchi itabaki kama nchi moja au kama maeneo ya Waislamu yatajitenga. Baada ya uhuru, tarehe 14 mpaka tarehe 15 Agosti 1907, utawala wa Uingereza ulikwisha. Bara Hindi iligawanya katika nchi mbili za Uhindi na Pakistan. Mgawanyo ulikuja na vita na kumwagika kwa damu nyingi. Tarehe 30 Januari mwaka wa 1948, Gandhi mwenyewe aliuawa na Hindu mkali aliyemchukia kwa sababu alitaka usawa wa Waislamu na Wahindu. Lugha ya taifa ya nchi ya India ni Kihindi ambacho ni lugha ya Kihindu Kiulaya pamoja na Kiingereza ambacho ni lugha rasmi. Kuna lugha 21 kubwa na lugha nyingine nyingi ambazo hazina wasemaji wengi sana. Kusini mwa Uhindu watu husema lugha za Kidravidi kama Kikanada, Kitelugi, Kitamili na Kimalayalam. Kaskazini mwa Uhindu watu husema hasa Kipunjabi, Kibengali, Kigujarati na Kimarati. Wakazi walio wengi asilimia 79.8 hufuata dini ya Uhindu, takribani asilimia 14.2 ni Waislamu. Hivyo Waislamu wa Hindu ni jumuiya ya tatu katika umma wa Kiislamu duniani baada ya Waislamu wa Indonesia na Pakistani. Dini nyingine ni Ukristo asilimia 2.3, Usikhi asilimia 1.7, Ubuza asilimia 0.7, Ujain asilimia 0.4, Uzoroastro na Bahai. Hii ni historia ya taifa la Uhindi.